Sir H Maburudani, yes of course, Sir H Maburudani ambaye pia tuko naye hapa, lakini kwa bahati nzuri bwana tunaona yuko na vijana wenzake. Mimi nimeenjoy kwa sababu naona vijana kumsapoti kijana mwenzao ni bonge ya fursa sana kwa vijana, ni wachache ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. Bana, inakuwaje kwanza?
Bwana fresh hapa Mr. Password Saa Henga Mabulu Dax.
Jamaa, majina mengi huyu.
Yeah.
Oya, Jo, umekamata hata moja.
Hilo jina mchomoko.
Honestly speaking bado sijapata jina lake.
Bana, mimi naitwa Sir H Maburudani, SIRH Maburudani, Mr. P Word. Password ni albamu yangu mpya na maana ya password ni vile vitu vya secret, yani siri siri yani. Kwa hiyo unapomuona mtu kwenye sehemu usichukulie poa tu kwamba yupo vipi, ila unatakiwa ujue ndani yake anaishi kwenye password. Kwa hiyo ukitaka kujua password ni kusubiri muda tu ufike uweze kuisikiliza albamu ya Password, utajifunza vitu kibao sana.
Niko mara ya kwanza nakutana naye face to face.
No, before tulifanya tukaachia single single track, lakini imefikia stage tukaona huu ni muda sasa kuachia albamu. Yeah, tunatafuta trust kwa watu ambao wanatusupport. Unajua ukibebwa ubebweke, kama mlivyosema, unaweza ukaitwa mjusi, ukaitwa mjusi, ukaitwa kenge, ukaitwa nani mamba. Kwa hiyo sasa mimi ni mjusi fulani hivi anayeelekea kwenye ukenge kenge. Yaani nikibebwa huwaga najitahidi nibebeke.
Hajafika lakini
Bado sijafika ila naelekea.
kwenye ukenge.
Una single ngapi ambazo tayari zishatoka?
Single zipo ngoma 7. Yes.
Ambazo zimeshatoka tayari?
Zipo nje tayari YouTube, ukicheki search Maburudani utazicheki, mdundo.com. Yes, utazicheki.
Ngoma saba ni nyingi ujue.
Ya, ni nyingi.
Nikiangalia umri wako sio umeenda hivyo. Ukazitoaje? Japo ilikuwa ni koje koje.
Yaani mimi jinsi nilivyokuwa nafanya kazi zangu, nilikuwa ninatengeneza ngoma kulingana na uwezo wangu, ninaachia mpaka nikafikisha ngoma 7. Japo ninashukuru kila ninachokifanya watu wanakisupport, ndio maana nikapata moyo wa kuwatengenezea albamu ambayo watatrust kwamba huyu mtu hajaribu, anafanya, yani anamaanisha nini anafanya. Ndio maana nikawapa Password, jina ambalo fulani lina ukakasi ambalo yeyote akisikiliza lazima awaze why Password. Yes.
Password.
Yep.
Mimi ni moja kati ya watu ambao najaribu kufikiriaga sana mara nyingi kwenye it comes to album.
Yes. Yes.
Bongo tumezoea kuishi kwa trend.
Yep.
Hapa katikati masuala ya album yalipotea kabisa.
Yes.
Watu wakaja na formula ya kutoa EP.
Yes.
Kwa upande wako wewe, album uliwaza nini mpaka ukasema ngoja nitoe album? This time around ukiacha na hii trend ambayo inaendelea.
Yes. Yeah, kitu ambacho kwanza kutoa album mimi ni ndoto yangu ya muda mrefu kuanzia na miaka 15. Ndiko nataka nije nifanye kitu ambacho kitakuwa tofauti na artisti wote Tanzania au dunia. Haijalishi mimi nina uwezo kiasi gani. Unaweza usionekane kulingana na sehemu uliopo, lakini uwezo wako ukasababisha pia mtu akikaa nafikiria lakini na fulani yupo. Kwa hiyo mimi nilipoandaa albamu na kutoa albamu sikuwaza nani kafanya, ila niliona kwangu ni muda wa kutoa album. Ndio maana kuna watu wanajiuliza kwamba kwa nini anatoa album hajatoa EP? Lakini no, kila mtu ana stage zake ambazo akifika anajiona kwamba hapa ninafaa kutoa kitu fulani. Kwa hiyo kwa mimi niliona vigezo vyote vimekamilika kabisa kutoa album bila kujali nani ni nani na nani ni nani. Nataka kufanya mimi wajue mimi ni mimi kwa kipi,
Au sio?
kwa kutumia Password.
Hiyo Password imesimama kaka.
Yes. Kuna mangoma anaitwa Mzimu. Hivi bro, ushawahi kusikia ngoma inaitwa Mzimu? Okay. Ndani imo.
Tutuambia na mchawi.
Kinyonga ndani.
So mipango ikoje? Yaani album rasmi itatoka lini?
Album ninayo ndani. Lakini album bro, nisikudanganye, inataka pesa. Sasa na mimi nguvu zangu sio nyingi sana. Ila najitahidi nivute nguvu ili niizindue album yangu ya Password. Lakini Mwenyezi Mungu akinijalia kwenye mwezi wa 12 lazima itatoka nje. Ndio maana unaona tayari nina manager kwa sababu ya Password. Kwa hiyo mkizungumza na manager zangu hawa mtajua nini, lakini Password ninaishukuru sana, maana bila Password wasingepatikana hawa. Walisikiliza wakajua albamu ni kali kiasi gani, wakajua sasa tukiinvest kwenye albamu mambo yanaweza kawa fulenga. Kwa hiyo hivyo mchongo upo, yani mpaka hapa upo.
Kwa mchongo bado kumbe. Siko ndani umesema?
Ya ndani.
Yani bado yani tunafanya maandalizi.
No, ushaisha. Yani kilichobaki ni kulonji tu, game over.
Ah, Hili swala tuongee na mameneja vizuri.
Mimi nimesikia anasema kwamba hana nguvu. Sasa mimi natamani yale matunda afuate vitu mbalimbali ili shemeji asije akamkimbia huko ndani.
Dr. Kwela.
Na Dr. Musa yupo pia.
Hii ngoma ambayo tunakuisikiliza ipo kwenye album ama ni ngoma ambazo zitangulia kama singles tu ambazo zilikuwepo?
No, hii ngoma ipo kwenye album.
Ipo kwenye album.
Yeah, nimeamua ni bless watu wasikilize ni namna gani album ina mangoma ambayo ni idea tofauti haijawahi kufanyika na mtu yoyote yani.
Sasa ulichokizungumza hapo, kwa hiyo hii ndio leading single ya kwenye album. Kwa hiyo ikiwa mbaya tunaamini kwamba Password itakuwa ni ngoma tu au?
No. Hapana, Password ndo ngoma ya album na ndo yenye jina ya album. Kwa hiyo hapo ni kama ziada fulani hivi, ndio maana nimeamua ni ziada inakuwaje hivyo yani.
Shamra shamra.
Ka intro ka password.
Yeah.
Unasema tunaisikiliza. So nataka nijue kama ndo leading single ambayo tunasema tukikutana na ngoma mbovu labda productions ama hakuna msanii tunajua kabisa album yote.
Yani bro ipo hivi.
Kwa sababu imeweka sawa, mimi sina doubt kabisa na hilo yani.
Yes, ipo hivi.
Yeah man.
Hujawahi kudanganywa siku moja demu wako anakuambia kwamba labda anaenda sokoni afu kumbe labda anaenda kwenye party au anaenda guest, hajawahi kutokea?
Sijakuwa na demo by the way.
Hajawahi kuona demu. Basi unyama, hebu sikiliza Kinyonga.
Ngoma inaitwaje? Kinyonga.
Yes.
Tunazungumza nini? Watu kaisikilize kwanza.
Yaani hebu isikilize.
Itambulishe basi watu waisikie.
E bana, ngoma inaitwa Kinyonga kutoka Sir H Maburudani ndani ya album ya Password. Password. Emfikiria Password. Utaelewa.
Yeah.
Labda A to Z tushai kusikiliza before.
Inawezekana.
Mimi kwa mara ya kwanza naisikiliza.
Hata mimi kwa mara ya kwanza kabisa.
Ngoma inaitwa Kinyonga.
Kinyonga, yes. Na
Ndio. Sema unaweza kutambulishwa akawa mjomba kumbe
haya
kinyonga huyo.
mimi naamini Abida Fancy ashawahi kumkuta.
Ah, kaka mbona unataka kunisemea ndugu yangu?
Au unasemaje mwanangu? Naiwaza, yaani nakuwaza hivyo.
Bado sijaajiri msemaji.
Nakuwaza. Au ndo natafuta uchawa mzee.
Bado sijaajiri msemaji.
Lakini okay sawa.
Sir H Maburudani ni true story ama ni vitu ambavyo vya kufikirika tu vilikuja kati unawaza mambo yako mengine mzee?
Yeah, yani password ni kitu kinatoa siri za watu. Kwa hiyo kwa hapo nilikuwa mbea. Kwa sababu kuna mwanangu mmoja aliwahi kudanganywa na demu wake. Sasa mimi nimeenda mitaa ya kati, yule demu nikamkuta mitaa ile. Nikasema nikiongea kule kwa mshikaji ataniuliza naenda kufanya nini. Nikakausha. Nikapata idea ya kinyonga. Yes.
Hivi demo inamaanisha mwanamke?
Demu nafikiri sidhani kama kuna mtu ajui maana ya demu.
Mimi mmoja wao ndio maana nimeuliza.
Mwanamke na demu ni vitu viwili tofauti.
Demo ni nini?
Demu ni kiburudisho.
Ni Kiswahili fasaha ama tunaruka cha mtaani?
Register of course.
Ah, achana noma. Meneja inakuwaje? Kama tuzungumze na manager bwana.
Meneja.
Unajua vitu vingine vitu viweke tu sawa, sisi tuelewane wote unajua.
Ndio.
Inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Mishe nini?
Aise, tunamshukuru Mungu na nafikiri unaona tunaleta kazi zetu taratibu taratibu, na kuna swali kidogo umempiga ambalo nadhani lilikuwa nje ya uwezo wake, tungeliongelea sisi kwa sababu sisi kama washauri wake, sisi tuliona kwanza release kitu fulani hivi hata jamii ikione, hata kama hatujafika mbali, lakini akiachia album yenye ngoma kali kama hizi, na uhakika hata atakayesikia atashawishika zaidi ya na mbele.
Yeah man. Yeah.
Nafikiri mbele yetu itakuwa nzuri zaidi ya hapa.
Yeah.
Yes.
Nini uliona mzee mpaka ukaamua kumanage huyu jamaa? Ama zilitangazwa nafasi za kazi ukaandika barua ukaandika
Kimsingi bro, kinacho manage sasa hivi naweza nikasema ni just spirit ya kupenda kitu. Sio kwamba tushafika na siwezi kusema kwamba nishakuwa na uwezo mkubwa wa kumanage mtu mkubwa kama huyu, ila ya just we are trying, tulikuwa tunacheza kwenye ndoto zetu. Ya kuna kitu kidogo tunakipata kwenye biashara zetu nini, tunaamua tu support kwa namna yetu, lakini tuna wish tupate support zaidi na zaidi. Yes.
Mliuka vipi? Yaani mlikutanaje? Au mmesoma pamoja ama nini?
Kidogo huyu ni mwana. Yani kimsingi naweza kasema mshikaji kidogo naweza nikasema ni mtu wa watu. Kwa hivyo vyovyote vile anafahamika, hata mbali na mimi kuna watu wanamjua zaidi. Kwa hiyo naweza kusema anafahamika na kimsingi ni mtu ambaye yuko real. Unajua mtu akiwa ni person safi, yuko real kidogo, lazima tu atajulikana sana watu na watamkubali sana watu. Yes.
Unazingatiaga nini kumanage mtu?
Kwenye kumanage mtu unajua, kimsingi vijana wengi tumeamini sana kwenye kusoma na kuajiriwa na vitu kama hivyo. Lakini sometimes inabidi tuende beyond. Sasa hivi dunia yetu inahitaji sana creativity na vitu kama vipaji hivi, sawa. So kuna kitu mimi na wish nikipate. Unajua sisi tunatengeza legacy ya ule urithi wa kudumu.
Ni kama kumsupport mtu ambaye unaona ana kitu ambacho wewe binafsi unakipenda. So ni kitu tulichokizingatia, sio kwamba tunaangalia fedha labda niliyokuwa nayo, hapana. Yeah, kitu kama hicho.
Albums bana kibongo bongo bado wasanii wanalia milio mingi sana. Hazilipi.
Album ndio hazilipi, lakini heshima.
Haziendi. Mmeweka hela humu mjue.
Muda mfupi hapa mlikuwa mnamwongelea Eminem. Nafikiri heshima yake waga ni album. Heshima. Unajua kuna heshima lakini pia kuna sifa. Nafikiri ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo tukaanza kwenye kuonesha uwezo kwanza wa jamaa, tukaanza kwenye kuweka heshima.
Naam.
Kwa nini mkuwaza kwenye kuonesha uwezo wa mshikaji?
Uwezo ndio huo huo upo kwenye heshima ambayo anaitengeneza. Album itakuwa unajua inaweza istrend sasa hivi lakini as long as naendelea ku release vitu vizuri na inawezekana kuna siku atakuja kutoa hit ambayo wewe mwenyewe utashangaa umeisikia hata kabla yeye hajaja kuintroduce.
Yeah, kabisa.
Sasa utasema ah, ngoja nifuatilie vitu vyake vingine, tutakuta kwa mshikaji alikuwa na album before. Nafikiri itapendeza sana, uongo?
Yes.
Yeah, iko hivyo.
Kaka meneja. Strategy mko nazo vipi za kumfikisha huyu jamaa?
Strategy ni kwamba mshikaji nafikiri ameshafika au lakini
Bado. Unafanyaje kumfikisha?
No, mimi katika kumfariji mtu huwa sisemi kwamba bado sana.
Ah, no bana, hapana bana. Unakubali tukubaliane kwamba jamaa amefika?
Oh, alishafika mwanangu.
Huyu mshikaji kwa namna moja ama nyingine, kwa namna moja ama nyingine unasema ameshafika.
Hiyo ni faraja.
Lakini huwezi kusema hatuja, unajua nikisema kufika, ukisema kufika.
Hata hivyo ni kweli kwa sababu wamesema kuna kipindi alikuwa Mbeya, kwa hiyo atakuwa amefika hata Mbeya.
Sema kwenye swala kufika, amefika hata Metro.
Yes.
Hata Metro amefika.
Unaona? Hivi unataka kuniambia kwamba mtu amefika kwenye media kubwa kama hii, afu
Kufika amefika.
True.
hajafika?
Hapo kwenye kufika amefika Metro.
Yaani tunasema kufikia mafanikio by the way. Kila mtu anafanya kwa mafanikio.
Amefikia mafanikio. Kama angekuwa amefikia mafanikio hamna haja ya kutoa mziki au kuachia ngoma kama kazi.
Yeah.
Basi kama ni kimafanikio bado tuna safari kubwa. We are, yeah, tunaweza kusema this is the beginning.
Sasa hapo nilikuwa naongea kwenye mafanikio hapo. Ndio niliambia imefika nikasema hey!
Yeah.
Kama zipo nyingi humu ndani nini? Hamna bodyguard sasa. Inakuwaje mzee? Dakika kama mbili hivi inakuwaje?
Asante sana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe unasoma kama nani mzee kwenye hii timu?
Mimi nipo kama manager naye msupport Sir H Maburudani.
Mameneja wawili.
Of course.
Jamaa katoboa.
Kashayaotea, anapiga parefu sana.
Tuzee namba yako ya simu niko nayo.
Na sio wawili tu, hujamwona mwingine pembeni pale.
Mwambie A to Z namba yake ya simu ninayo. Baada ya show. Wewe mwanangu naye pia ndio msanii wako wa kwanza kumanage au?
Yeah, of course. So nilikuwa na manage msanii aliyekuwa anahusika kwenye comedian, huyo ndo msanii anayeimba, ndo msanii wa kwanza kuimbaji, of course.
Vipi? Hii kazi inalipa kwa kanda ya Ziwa?
Kwenye swala la kulipa hatuwezi tukaongelea masuala ya kulipa kwa sasa hivi. Ila kwa bado unajua kwenye kufanya issue yote huwaga tuna short plan, tuna long plan na short plan. Kwa hiyo kwenye masuala ya malipo tunazungumzia kwenye long plan. Of course, kwa sababu tunamsupport yule, lakini bado si wenyewe kuna issue tunajishughulisha nazo, yeah.
Changamoto vipi? Mnakutana nazo za kutosha ama fresh?
Kazi ikikosa changamoto haitakuwa kazi. Kwa hiyo kazi yote ina changamoto. Changamoto zipo ndogo ndogo. Ndio maana naambia kwenye kufanya kazi zetu kama hivi, sisi wenyewe tuna issue ambazo tunashughulika nazo hivyo, tunapopata kiasi kidogo ndo tunamjali mwenzetu.
Haina noma bana. Tumefurahi kuwepo wenu kuwepo studio bana.
Sasa nimalizie, sijajitambulisha. Kimsingi mimi naitwa Metanik. Jina langu kwa umaarufu naitwa Metanik. Pamoja kuwa na management la hiyo ni just extra. Sisi tunafanya biashara. Biashara zetu ni za forex trading, masuala ya Binance, mambo ya blockchain, mtu akituhitaji then anaweza akatutafuta kwa sababu ndo tunatoa chochote kitu cha kumsupport mwenzetu. So karibu sana.
Hilo somo mimi pia nalihitaji
Masuala ya Binance.
Tunapigwa sana mitandaoni. Wala nione Kayanda sio Kalianda.
Kalianda juzi ametrend sana of course.
Tunapigwa sana
Ametrend sana, tumepigwa sana.
Sasa unajua nini mshikaji?
Safi kama kesho.
Sasa tutapiga siku nyingine hiyo story mzee.
Okay.
Tukae tupige vizuri. Sir H, tumalizie kabisa huu mchongo. Hebu niambie watu wakupataje kwenye mitandao ya kijamii, akaunti yako ya YouTube inaitwaje na vitu vingine kama hivyo mzee tuseme.
Bana, Sir H Maburudani, SIRH Maburudani, unanipata kwenye mitandao yote. Instagram, YouTube na mingine kibao, Sir H Maburudani. Na pia ukitaka kuipata albamu yangu tembelea mdundo.com pale, andika Sir H Maburudani, download mangoma, ingia YouTube pale. Soon tu na meneja zangu wamejipanga, tunachia madude, James Konki, Hansi, meneja wangu mpya.
Tunampataje meneja sasa?
Yes.
Pengine labda mimi nahitaji pia mtu ani manage, nampataje?
Ukitaka kuwapata mameneja zangu pale, unaenda zako pale Mipa Hoteli pale.
Kuna ofisi yao pale. Ukifika Mipa Hotel kwa chini tu, ghorofa chini, parking hapo.
Kwa nimeshatumia gharama nyingi sana kwenda mpaka Mipa. Labda nataka nitumie hata mawasiliano mzee.
Unauliza kwa Metaniki pale.
Karibuni tena wazee.
Asante sana.
Out bana. Time yetu.
Yeah.
Metro Evening Drive ndio wanafuata.
Yes.
Kaunda suti zimepigwa mzee wangu leo.
Wakati najiandaa kuingia kwenye drive kwa sababu muda wetu pia, au sio? Nimeshtushwa na kauli hii ya Felix kuomba management wakati. Okay, anyway, tutakaa kiofisi, tunaweza tukafikisha.
Tuombe tujue kuhusiana na hiyo siri ya Kaunda suti hiyo mzee wangu.
Aina ya kipindi ninachokifanya na ugeni tulionao pia leo, story ambazo tunakuwa nazo jioni, kwa kidogo lazima tuwe tofauti na vijana wa yoyo, au sio? Kwa lazima tujitofautishe kidogo.
Keizira ametupa jina bana.
Tunataka wenyewe.
Tunataka wenyewe.